Utulivu imekuja kwa sababu ya viongozi wetu, kiongozi wa chama chetu, chama cha OD, na kiongozi wa nchi Daktari William Samoei Ruto. Baada ya hawa kukuja pamoja na kusema ya kwamba nchi yetu lazima itulie ili wananchi wapate maendeleo na wananchi wapate manufaa. Na unajua kuna wengine walikuwa kwa serikali juzi tu, juzi wakafanya ujinga mingi, mambo yao ikaletwa bunge, tukafukuza hawa kazi. Na wale watu wamesahau kama Njiri, wamesahau vile walikuwa wanaongea wakati walikuwa kwa serikali. Wengine walikuwa wanaenda kwa ofisi saa 11 asubuhi kabla jogoo ya pili haijawika, kuja kupambana na sisi huko Nairobi, ati sisi ni watu wa maandamano, sisi ni watu wa fujo, sisi sijui ni watu wa kuongoa reli. Sasa tunangoja yeye afanye hiyo kazi. Fanya hiyo kazi ndugu yangu. Hiyo kazi pia ni kazi muhimu sana katika nchi yetu. Juzi nimeona ati ameenda Amerika. Ameenda Amerika. Sasa unajua ni kama anasoma kitabu ya baba ya zamani. Ameenda Amerika, amejificha huko mwezi moja, ama ilikuwa mwezi moja na nusu. Akarudi hapa. Sasa amekuja Jomo Kenyatta Airport ati anataka kukaribishwa vile tulikaribisha baba wakati tulisema baba wa Eliraway. Akakuta na watu 50 ambaye wanatoka kijiji yake huko wa Munyoro ndio wanangoja yeye kwa kiwanja hapo. Siku hiyo ndio amejua ya kwamba siasa ni kazi ngumu. Mimi nilikuwa nafikiri mtu atakaribishwa kikamilifu, kumbe hii mtu hata MCA imeshinda yeye kukaribishwa pale kwa airport. Hii mambo dunia hii kwa siasa, kila mtu anavuna alichopanda. Kama wewe ulipanda chuki na kugawa watu na kuleta chuki mingi katika nchi yetu, utavuna chuki. Sasa huyu jamaa yetu ambaye tulivuta kazi, sasa anavuna chuki. Watu hawataki yeye. Akitoka Amerika anaingia nchi kama mwizi usiku tena, ati kwa kiwanja hakuna watu. Hiyo ni ile chuki ambayo wewe umepanda. Saa hii katika nchi yetu vile broad based imefanyika, mumeona vile mambo iko. Maendeleo inaenda katika kila sehemu ya nchi yetu. Huko Migori watu wanasema Homa Bay ndio umepata zaidi, lakini pali pengine pia wanapata. Homa Bay sijui iko na maneno gani. Maneno gani iko hapa tutachunguza. Hata tunataka kufungua motion huko bunge ya kuchunguza maneno gani iko Homa Bay hii. Ama tuwache? Tuwache tu. Kwa sababu Wanga ni chama ni yetu ya chama, wacha tuwachie tu. Lakini kama ingekuwa mtu mwingine tungefanya uchunguzi, kwa sababu serikali yote iko hapa Homa Bay, serikali ya county iko hapa Homa Bay, Mama Ida iko hapa Ogande Girls, baba akitoka huko Kisumu iko Homa Bay. Tafadhali watu wa Migori pia wako jirani hapa, tafadhali. Na mama yetu anatoka Migori. Anyway, kwa kumalizia nataka kusema hivi, sisi tunataka kuchukua nafasi hii kushukuru baba na president kwa kutengeneza serikali ya broad based ambaye watu yetu wako ndani, na hapo ndio tutakaa, tutahakikisha ya kwamba wananchi ya Kenya wamehudumiwa na kila mtu ako ndani ya serikali. Wale pale ambaye wengine wanalia wako ndani ya serikali, wale wako nje. Unajua kuna wengine wanaona kama hao wanakaa kwa serikali lazima wengine wakae nje. Ndio wanasikia ati wako kwa serikali. Sasa ile wameona Junet anahangaika huko kwa barabara. Hiyo wakati imekwisha. Sasa hii tutamenyana, tutavurutana, tutakanyagana mpaka wengine waende pembeni ndani ya serikali tu. Hakuna pali mtu anatoka hapa nje. Nduru itapigwa ndani ya room mpaka mwingine atatoka kwa dirisha. Utaona tu wewe siku yake itafika hapa mbele. Kwa hayo machache nataka kualika waziri wetu ambaye ni jirani hapa, ambaye anatoka Kisii, ambaye anasimamia mambo ya walimu yote hapa Kenya. Tena amesoma hapa Homa Bay Primary. Yeye ni mtu wa hapa, sijui kama ameoa pia hapa, atatuambia. Akuje atoe ujumbe ya serikali kwa mambo ya education. Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Sasa mimi Kama minority leader ambaye tena ni anatoka Migori County pamoja na mama yangu Mama Ida Odinga ambaye ametulea, nimelete 1 million shillings kwa mchango hii. Wapi pesa bwana? Nimelete pesa taslim, sio